Imeshalipwa kiasi cha bilioni 4,259,480,187.05. Hizi ni fedha za mkandarasi peke yake, nje ya mshauri mwelekezi ambayo ni kampuni ya Kitanzania inaitwa YNP ambao wanasimamia hapo. Kimsingi tumeona ujenzi unaenda vizuri na kwa mujibu wa maelezo ya mshauri mwelekezi aliyoko tuliyomkuta site ni kwamba wanafata miongozo yote waliopewa. Na ikumbuke kwamba hizi fedha ni fedha ambazo zimetafutwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwezesha vyuo vikuu nchini, ambao Mheshimiwa Rais alisema anataka kuwa na vyuo kwenye kanda mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini tulipata hizo fedha. Ni fedha nyingi, nyingine ziko pale Mbeya, kwa maana makao makuu ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya, na hapa Rukwa tukapata hizo bilioni 14 kuelekea 16 ambazo zinasaidia sasa kujenga haya majengo haya. Lakini zipo changamoto ambazo pia wanakabiliana nazo. Tuwaombe wenzetu, tunajua serikali iko kwenye mpango mzuri wa kuleta maji kutoka ziwa Tanganyika ambaye atakuja ndani ya mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga na halmashauri zake zote mbili, wilaya ya Kalambo na wilaya ya Nkasi. Lakini chuo hiki ni uwekezaji mkubwa unafanywa na serikali. Wanakuja vijana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuja kusoma hapa. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Maji, hasa wenzetu RUWASA, kwa kushiriki wawasiliane na waziri husika, na mimi nitafanya jitihada za kuongea na katibu mkuu wa wizara au mheshimiwa waziri mwenyewe kupitia mkuu wa mkoa, tuone ni namna gani tunaweza kupata maji ya uhakika hapa, maana wanafunzi wakija hapa wapate maji salama na maji ya kutosha, ili mwisho wa siku wasihangaike tena na ndoo. Lakini ni rai yangu kwa halmashauri waanze kupima viwanja hapa na kuwatafuta wawekezaji wengine. Uwekezaji unaofanyika hapa ni kijijini, lakini lazima tupime viwanja tuviuze kwa bei nafuu, ili wawekezaji wengine waje kuwekeza hapa, ili uwekezaji uweze kuendana na wawekezaji wengine wanaokuja kwenye hiki kijiji. Lakini lingine ni wenzetu wa chuo wenyewe kusimamia kwa ukaribu huu mradi ili uweze kukamilika kwa wakati. Endeleeni kusimamia, mfika hapa mara kwa mara, msimamie ili eneo ujenzi ukamilike kwa wakati. Tunamshukuru sana, tunaishukuru sana serikali. Lakini tuwashukuru sana wale waliotengeneza ile ilani ambayo sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kamarade Daktari Samia Suluhu Hassan anaisimamia. Kwa hiyo tuwapongeze sana, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona haja ya kutupa hizo fedha kiasi cha bilioni 14.6 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hiki chuo kilichoko hapa Sumbawanga. Na tuendelee kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutukumbuka sisi watu wa mkoa wa Rukwa, tuko pembezoni huku, lakini tunahitaji vijana wa huku wasome mambo mbalimbali. Na nimetoa ushauri kwa wenzetu wa chuo cha sayansi ya teknolojia hapa Mbeya ambao ndio wana tawi hili la Rukwa, basi na wenyewe wajitahidi kuhakikisha wanabuni yani elimu yao iendane na mazingira yaliyoko hapa. Lakini na watoto wanaosoma hapa basi wakitoka hapa wawe wa msaada kwa serikali.